Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Na pia leo nimeamua niwaletee mada nzuri inahusiana na mti mmoja ambao mti huu unaitwa mdamdamu. Mti wa mdamdamu ni mti mzuri sana katika masuala mbalimbali ya kitiba. Na mimi leo nimeona niwaletee faida kuhusiana na mti wa mdamdamu. Mti wa mdamdamu, ndugu yangu, rafiki yangu, wote kwa ujumla mnaofuatilia YouTube yangu, endelea kusubscribe hapo na pia endeleeni kushare baina ya watu waweze kupata huduma nzuri itakayowafikia kwa ukurasa wangu wa Dr. Sharifu. Leo mbele yetu Dr. Sharifu nimewaletea mti mzuri ambao unaitwa mdamdamu. Mdamdamu ni mti mzuri unaotumika katika masuala ya tiba na ni mti unaotumika kwa ajili ya kuongeza damu, ndio maana ukapewa jina la mdamdamu. Basi leo nimeona kwa fadhila, kwa heshima na taadhima wote mnaofuatilia, mimi ninaombea dua Mwenyezi Mungu awabariki na awasaidie muweze kupona na muweze kuendelea majukumu yenu ya kazi. Na mimi ninazidi kuwaombea ili muweze kujitatua matatizo yenu na muweze kupata afya nzuri na muendelee kuhudumia jamii na muendelee kupambana na hali ya majukumu yenu. Hicho kitu ambacho nimewaletea leo, nimewaletea mti unaitwa mdamdamu. Mdamdamu, kama wewe ndugu yangu, una rafiki yako, una jamaa yako, au kwa wenu mtu ana tatizo la kupungukiwa damu mara kwa mara, basi nenda kachume au kaulizie mdamdamu unapatikana wapi. Utakuta una rangi nyekundu kama maua, huo mti unakaa. Utachuma maua yake vizuri, utaweka katika chombo kisafi ambao ni sufuria. Kisha chuma ukaweka katika sufuria yako, utachukua maji kidogo, utaweka maji vizuri, basi utachemsha dawa yako. Ikichemka itabadilika rangi, itakuwa kama damu. Basi tumia kunywa asubuhi, mchana, jioni. Basi ndani ya siku 7, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huyo mtu atakuwa ameongeza damu vizuri, na inaongeza damu haraka sana kuliko mti wowote katika hii dunia unaoongoza kuongoza damu. Basi mdamdamu ni mzuri, ijapokuwa na mlegea unaongeza, lakini mdamdamu ni mzito zaidi. Basi mpe mgonjwa wako na atasaidiwa. Watu wengi wamekuwa wakiharibiwa, wengine kutupia uchawi ambao unamaliza damu mwilini, wengine majini kunyonya damu katika mwili wa mwanadamu. Kuta mtu kakonda, viungo amekonda kweli kweli, kumbe ana majini machafu yanakunywa damu katika mwili wake. Au kuna uchawi katengenezewa mbaya ambao unammalizia damu mwilini. Kila mara damu imeisha, kila kuongeza damu imeisha. Sasa huyo inatakiwa atengenezewe dawa maalum kwa ajili ya kumzindua ili asiendelee kuumizwa, kupata matatizo kama hayo. Hii ni faida ambao nimewaletea kuhusiana na mti ambao unaitwa mdamdamu. Ni mti mzuri, utumie na utaona matokeo yake ulivyo mazuri. Basi ni shukrani kwangu na dhati na heshima na taadhima kuwaletea swala kama hili inahusiana na mti wa mdamdamu. Basi pia unaweza ukaendelea kusubscribe hapo kama ndio umeingia mara ya kwanza, basi endelea kusubscribe. Pia endelea kushare na watu kuweza kujua Dr. Sharifu analeta vitu gani na anawaletea tiba gani inayoweza kusaidia jamii kwa ujumla wenye matatizo mbalimbali ambao wanahangaishika usiku na mchana bila kupata suluhu. Watu wengi wanateseka sehemu mbalimbali, wana shida kweli kweli zinawasumbua, wana mateso katika miji yao, mambo yao hayaendi kikazi. Huwa nasikia kikohozi kidogo, basi mambo yao hayaendi vizuri, kazi zao zimekuwa haziendi sawa sawa. Basi na washauri Mwenyezi Mungu hawajalie, na pia muendelee kujifunza vitu kupitia ukurasa huu. Basi zipo dawa za kukusaidia na kukufungulia masuala yako. Unakuta mtu labda alikuwa tajiri, masuala yake yalikuwa ni mazuri, yameporomoshwa, mambo yameyumba. Huyo kuna dawa maalum ambazo anatakiwa kuogeshwa sehemu maalum ili ziweze kurudisha hali yake ile ya heshima aliyokuwa nayo kama zamani. Basi wengine wamechezeana wenyewe kwa wenyewe kwenye kazi. Unajua kwenye kazi unapofanya basi ujue una uadui, una usuda. Basi mwenzako anaweza akaona unapata riziki, basi ukaanza kuchezeana. Au mwingine anaweza akaona Dr. Sharifu anafundisha vitu vizuri, anaelimisha, tukaanza tena kuchezeana. Na wakati lengo langu mimi ni kuwafundisha na kuleta elimu, lakini katika kazi huwa kuna vita, lazima mtu na mtu wawe wanapingana.
Hii ndio swala ambayo nimewaletea, elimu nzuri itakayokusaidia. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 0745382890. Hizo ni namba zangu za simu. Kama una tatizo lolote linakusibu, uko Ulaya, uko Uingereza, uko Marekani, uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, basi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanijalia, wewe nipe jina lako tu, mimi fulani bini fulani, alafu utaona nitakachokueleza. Mimi siji huko, wewe hata huko mbali, wewe nitumie hilo tu, uone kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kanibariki, basi bila kuonana na mimi naweza nikakuelezea mambo yako vizuri na nikakwambia nini cha kufanya, kwa sababu unapofanya dawa, basi ili dawa ifanye kazi, mimi kuna vitu nakueleza wewe unafanya kule na mimi kuna vitu navifanya huku. Basi kwa nguvu ambazo Mwenyezi Mungu anajalia, basi nitakachokueleza kule na mimi nakifanya huku, basi lazima masuala yako yaende. Na ni wengi nimewasaidia katika njia hiyo, na Mwenyezi Mungu anawajalia na mambo yangu yanakuwa ni mazuri. Mimi sitaki nikudanganye, ninakulia hela yako bure alafu sikwambii ukweli, na kueleza ukweli kulingana nachokijua. Sitaki kuwa muongo katika kazi yangu. Mimi huwa nakuwa muwazi na nakuwa na mkweli. Kama unahitaji ushauri, unahitaji swala lolote tuzungumze vizuri, nikuelimishe, na basi wasiliana na mimi na kuelimisha vizuri, na naongea na wewe vizuri kama inavyotakiwa kuzungumza baina na mimi na wewe, ili mgonjwa wangu alizike nachomueleza, basi kikusaidie. Unaweza kukuta mtu hana chochote, yuko katika hali mbaya, basi siwezi nikakuacha nikakutupa, kwa sababu kazi niliyopewa kusaidiana watu mbalimbali. Wewe fanya mawasiliano na mimi, kwa uwezo Mwenyezi Mungu atawajalia na mtakuwa katika hali yenu vizuri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.